Nataka kutumia fursa hii kuahidi kuwa serikali imejipanga kuhakikisha inaendelea kuboresha mazingira ili kustawisha utendaji kazi na ufanisi wa mashirika yasiyokuwa ya serikali hapa nchini. Na katika hilo nimemsikia mwenyekiti wa Baraza la Mashirika Yasiyo ya Serikali akitaja changamoto kadhaa zinazowakabili ikiwemo upatikanaji wa misamaha ya kodi kwa mashirika yasiyo ya serikali ambapo majibu hayatolewi, upatikanaji na uhuishaji wa vibali vya kazi na ukaazi kwa raia wa kigeni wanaofanya kazi katika mashirika yasiyo ya kiserikali ambapo mchakato unachukua muda mrefu, na urasimu katika kupata vibali vya kutekeleza miradi na afua mbalimbali kutoka kwenye sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Nina uhakika masuala haya yote mliyajadili kwa kirefu kwenye majadiliano yenu. Hata hivyo, naomba na mimi niongezee maneno machache.